Wale ambao tulikuwa pamoja nao katikati ya wiki, tulikuwa na mafundisho ambayo inahusu kujitwika msalaba. Bwana asifiwe. Kujitwika msalaba. Vasi yetu ilikuwa ni hapo kwenye kitabu cha Luka 9:23. Luka 9:23, neno la Mungu linasema ati akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa mafundisho yetu wale ambao tulikuwa nao katikati ya wiki, na tunaamini kweli tumebarikiwa na Mungu ametusogeza. Na tumeona kwamba kujitwika msalaba kwa jumla, kujitwika msalaba ni kule kuvumilia, ni ile hali ya kuvumilia maumivu katika safari ya imani. Hiyo ndio kujitwika msalaba. Bwana asifiwe. Maana kwenye safari yetu ya imani lazima uwe na msalaba. Sasa hapa tunaona Yesu anasema mtu yeyote akitaka kunifuata. Sasa hapo tuliona kwamba kumfuata Yesu ni hiari. Maana anasema mtu yeyote akitaka kunifuata, yaani kumfuata Yesu ni hiari. Lakini kama utakuwa umechukua maamuzi ya kumfuata Yesu, basi kujitwika msalaba sio hiari tena, lakini kujitwika msalaba ni lazima. Bwana asifiwe. Wale ambao wamechagua kumfuata Yesu ilikuwa ni hiari yao, maana Ukristo haulazimishi mtu, lakini Ukristo, Yesu Kristo mwenyewe anasema ukitaka kunifuata, yaani hakulazimishi, lakini anataka uhiari wako. Sasa wale ambao wamechagua kumfuata Yesu, sasa kujitwika msalaba sio hiari tena, lakini kujitwika msalaba ni lazima, ni must. Bwana tusaidie. Kule kuvumilia maumivu katika safari yetu ya imani ni lazima. Pasipo kuvumilia maumivu kwenye safari yetu ya imani, hatuwezi kusema tunamfuata Yesu. Kwa hiyo tunaendelea leo na fundisho ambayo inasema uvumilivu. Bwana asifiwe. Uvumilivu. Acha tusome kwenye kitabu cha Wakolosai 3:12. Uvumilivu. Wakolosai 3:12. Tunasoma kwa jina la Yesu. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Amen. Bwana asifiwe. Hapa Paulo alipoandikia Wakolosai, alipofika kwenye hii sura ya 3 mstari wa 12 anasema kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu. Tumekuwa wateule wa Mungu. Watu wote ambao wamechagua kumfuata Yesu wamekuwa wateule wa Mungu, wamekuwa taifa teule, wamekuwa taifa takatifu. Bwana asifiwe. Sasa Paulo anasema kwa kuwa mmekuwa watu wateule wa Mungu, mtambue kwamba ninyi ni wateule wa Mungu. Mungu amewateua katika ulimwengu. Anasema kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, anasema jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Sasa leo tunazungumza hii pointi, uvumilivu, wateule wa Mungu. Kwa kuwa tumekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, tujivike uvumilivu. Bwana asifiwe. Hapa Paulo alizungumza mambo mengi ya kujivika kama wateule, lakini sisi tunataka tuzungumze sana kuhusu uvumilivu. Uvumilivu. Bwana asifiwe. Uvumilivu ni moja kati ya alama kubwa za wokovu wa kweli. Uvumilivu ni moja kati ya alama kubwa zinazodhihirisha wokovu wa kweli. Maana mtu kama atasema ameokoka, lakini hatuoni tunda la uvumilivu ndani mwake, hii inamaanisha bado hajaokoka, anadanganya. Lakini wokovu wa kweli unadhihirishwa au unapimwa na uvumilivu. Moja kati ya vitu ambavyo vinapima wokovu wa kweli ni uvumilivu. Kiasi gani unavumilia maumivu? Bwana tusaidie. Pia uvumilivu ni moja kati ya alama zinazoonyesha mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu.
Maana kama mtu atasema ameokoka, Biblia inasema wale watu waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sasa ule uwezo wa kutufanya watoto wa Mungu ni Roho wake, ni Roho wa Mungu. Ndiye ana uwezo wa kutufanya watu wa Mungu, ndiye ana uwezo wa kutufanya watoto wa Mungu. Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu ndiye ana uwezo wa kutugeuza tuweze kuwa watu wa Mungu kweli kweli. Sasa moja kati ya alama zinazoonyesha kwamba tumejaza Roho wa Mungu ni ule uvumilivu. Bwana asifiwe. Maana tunaposoma kwenye kitabu cha Wagalatia 5:22, Wagalatia 5:22, neno la Mungu nasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Sasa ukiendelea mbele kwa 23 anasema habari za upole na kiasi. Bwana asifiwe. Tunda la Roho Mtakatifu ni furaha, ni upendo, furaha, amani, uvumilivu na mengine inasonga. Kwa hiyo pasipo uvumilivu haionyeshi kweli kwamba tumejaza Roho Mtakatifu, maana uvumilivu ni moja kati ya tunda za Roho Mtakatifu, na tunda za Roho Mtakatifu zinakuja kwa wale ambao wamejaza Roho Mtakatifu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tutambue kwamba uvumilivu ni moja kati ya alama kubwa zinazodhihirisha wokovu wa kweli, na ni moja kati ya alama zinazoonyesha watu au waumini ambao wamejaza Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Uvumilivu. Na pia uvumilivu ni moja kati ya alama kubwa zinazoonyesha ukomavu. Ukomavu. Uvumilivu hauonyeshi tu wokovu. Uvumilivu hauonyeshi tu kwamba umejazwa Roho, lakini pia uvumilivu unaonyesha kwamba wewe umekomaa kwenye wokovu. Bwana asifiwe. Inaonyesha kwamba umekomaa kwenye wokovu. Uvumilivu. Alafu tunasema kwamba na kutokuwa na uvumilivu ni alama ya uchanga. Kutokuwa na uvumilivu ni alama ya uchanga. Hapa si kiroho peke yake, hata kimwili, hata kwenye maisha ya kimwili. Uvumilivu ni alama ya ukomavu, hata kwenye mambo ya mwili. Na kutokuwa na uvumilivu ni alama ya uchanga, hata kwenye mambo ya kimwili. Yaani kukomaa kuna faida nyingi. Bwana asifiwe. Lakini mojawapo ya faida za kukomaa au za ukomavu ni uvumilivu. Uvumilivu. Uvumilivu ni nini? Bwana asifiwe. Uvumilivu ni nini? Ni neno la Kiswahili tunaelewa, lakini hata tuna tufikirie uvumilivu ni nini? Uvumilivu ni ile hali ya kustahimili maumivu au mambo magumu. Tunarudia mara tena, uvumilivu ni ile hali ya kustahimili maumivu au mambo magumu. Bwana tusaidie. Uvumilivu unafanya kazi mahali ambapo mtu hafurahii. Uvumilivu unafanya kazi mahali ambapo mtu hayupo vizuri, hayupo comfortable. Si ni kweli jamani? Uvumilivu hauwezi kufanya mahali ambapo unajisikia furaha, maana huwezi kuivumilia furaha. Sorry, huwezi kuivumilia furaha. Unaweza kuvumilia furaha? Halo? Mtu anaweza kuvumilia furaha? Hapana. Furaha inakuaje? Ni kufurahia tu, ni kuenjoy tu. Bwana asifiwe. Kwa uvumilivu nazungumza mahala ambapo pana maumivu. Uvumilivu unafanya kazi mahala ambapo mtu hafurahii, hayupo vizuri, haiko comfortable, lakini unavumilia. Uvumilivu ni alama ya ukomavu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba kama tulivyosema kwamba uvumilivu ni alama, ni moja kati ya alama za ukomavu, na si ukomavu tu wa kiroho, ni ukomavu wa pande zote, kiroho na hata kimwili. Uvumilivu ni alama ya ukomavu. Maana mtoto mchanga anapozaliwa hana uvumilivu kabisa hata kidogo ndani mwake, hana uvumilivu wowote. Si tunajua hivyo? Mtoto mdogo hana ndani mwake, hamna uvumilivu hata kidogo. Mtoto mdogo analia kila anapojihisi, anapohitaji kitu, na kila anapojihisi vibaya analia. Ndani mwake hamna uvumilivu. Bwana tusaidie sana. Yaani mtoto mchanga akijihisi tu vibaya lazima analia, akihitaji kitu analia.
Ndani mwake hamna uvumilivu kwamba mtoto mdogo, mtoto mchanga atajihisi vibaya alafu avumilie. Hiyo haipo uvumilivu. Kwa hiyo mtoto mdogo au mtoto mchanga anajihisi wakati wote tu anapojihisi vibaya, katika kuzungumza, utajua kwa nini, utajua wakati analia. Bwana asifiwe. Na ile kulia si kwamba ni kulia ni alama ya maumivu, lakini kulia ni alama ya kukosa uvumilivu kwenye maumivu. Unaelewa? Kulia, mtu halii kwa sababu tu ameumia, lakini mtu analia kwa sababu amekosa uvumilivu kwenye maumivu. Bwana asifiwe. Yaani tunaona mtoto mchanga hata akiumwa na sisimizi atalia kwa sauti yake yote. Si ni kweli jamani? Hamjawahi kuona hiyo? Mtoto mchanga hata akiumwa tu na sisimizi atalia kwa sauti yake yote. Tena mtoto akiamua kulia hajizuii kwamba hivi ni usiku, kwamba hapa ni sehemu hatari. Tuliona hata wakati wa mavita watu wazazi wameenda kujificha mahali, watoto wanalia tu kwa sauti yote. Bwana tusaidie sana. Yaani hana uvumilivu. Hata alia basi hata kwa sauti ndogo ya kujizuia. Hakuna, yeye atoa sauti yote bila stress. Yeye hajali mko katika hali gani. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kulia kila unapohitaji kitu au kulia kila unapohisi vibaya ni alama ya uchanga kabisa. Na kama tulivyokwisha kusema kwamba kutolia unapoumia haimaanishi kwamba hauhisi maumivu. Hapana. Lakini kutolia unapoumia ina maana kwamba umekuwa na uvumilivu na umekuwa na ukomavu. Bwana asifiwe. Maana mtu anaweza kaumia lakini asilie kwa sababu tu ya ukomavu na uvumilivu. Kwa hiyo tunaona kwamba ukomavu unatengeneza uvumilivu. Ukomavu unatengeneza uvumilivu, na uvumilivu unamwezesha mtu asilie hata kama atakuwa na maumivu. Bwana tusaidie sana. Maana tumesema kwamba mtu halii kwa sababu tu anaumia, lakini mtu analia kwa sababu ameshindwa uvumilivu kwenye hayo maumivu. Na mtu mkomavu hata kama itatokea akalia kwa sababu ya maumivu kuwa makubwa, hatalia kwa sauti yake yote. Bwana asifiwe. Hata ikitokea mtu mkubwa, mtu mzima, mtu ambaye amekomaa, inaweza ikatokea mtu akalia kwa sababu maumivu yamemzidi, lakini hata hilo likitokea hawezi kulia kwa sauti yake yote. Analia lakini kwa sauti ya chini, analia na mipaka. Sijui kama ushawahi kuona kitu kama hicho. Bwana tusaidie sana. Wakati mwingine tumeona watu wanapo wanalia machozi natoka, lakini hatoi sauti. Haujawahi kuona mtu analia machozi natoka, lakini hatoi sauti, hapigi kelele? Hii inamaanisha nini? Hiyo kwa watoto wachanga haiwezi kutokea. Kama mtoto mchanga wa wiki moja anatoa tu machozi lakini hapigi kelele, tutasema ni ajabu hii. Bwana tusaidie sana. Lakini ile kwa watu wazima ni kawaida, watu wakomavu ni kawaida. Maumivu inaweza ikazidi, unaona mtu anatoa machozi lakini hapigi kelele. Bwana asifiwe. Hiyo ni alama ya ukomavu, kukomaa, kukomaa. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kadiri uchanga unavyoanza kumtoka mtoto, na ndivyo uvumilivu utaanza kujijenga ndani mwake. Hiyo ndio kanuni ya ukomavu. Wakati mtoto anaanza kukomaa na uchanga pia wakati uchanga unaanza kumtoka, na ndivyo uvumilivu utaanza kujijenga ndani mwake. Na ukomavu utakavyoendelea kuongezeka, na ndivyo uvumilivu utaendelea kuimarika. Bwana asifiwe.
Na ndivyo uvumilivu utaendelea kuimarika. Uvumilivu unaanza kidogo kidogo, unaenda unapanda. Kadiri mtu anazidi kukomaa, iwe ni kimwili iwe ni kiroho, kadiri mtu anazidi kukomaa, na ndivyo uvumilivu wake unazidi kuongezeka, unazidi kuimarika. Sasa hapa tunazungumza zaidi sana kiroho. Tunaweza tukatoa mifano ya kimwili, lakini malengo yetu ni kwa ajili ya kutufunza kiroho. Bwana asifiwe. Kwa kadiri mtu anavyozidi kukomaa kwenye wokovu, kadiri mtu anazidi kukomaa kwenye imani, na ndivyo uvumilivu unazidi kuimarika, uvumilivu unazidi kuimarika, uvumilivu unazidi kuwa mkubwa. Bwana asifiwe. Kwa ukiona mtu amekuwa mkubwa lakini ndani mwake hamna uvumilivu, huyo hajawa mkubwa kabisa. Ni kama ni mlemavu mahali. Ni kama ni mlemavu mahali. Uone mtoto tu, tuseme kwa mfano kijana wa miaka 16, 17, aumwe na sisimizi, alafu apige kelele, alafu uje kuchunguza uone ni sisimizi, utasema ni mlemavu wa akili. Bwana tusaidie sana. Yaani lazima kadiri ukomavu unavyozidi kuongezeka, lazima na uvumilivu pia uzidi kuimarika. Na ndivyo ilivyo kwenye maisha ya kiroho, kwenye maisha ya imani, kwenye safari yetu ya imani. Kadiri mtu anazidi kukomaa imani, kadiri mtu anazidi kukomaa wokovu, na ndivyo uvumilivu unazidi kujengeka na kuimarika sana. Bwana asifiwe. Sasa kuna aina nyingi za uvumilivu, lakini zaidi sana ni mbili. Zaidi sana ni mbili aina za uvumilivu. Tunasema kama ukomavu unajenga hali ya kuvumilia, na kuna kuvumilia ile ya kuvumilia changamoto tunazozipitia katika maisha yetu. Aina ya kwanza uvumilivu, kuvumilia changamoto au shida mbalimbali ambazo tunakutana nazo kwenye safari yetu ya imani. Uvumilivu, na kinachosababisha uvumilivu kama tulivyosema ni ukomavu. Bwana asifiwe. Kuvumilia maumivu, changamoto ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo Yesu hangelitutaka tuwe wavumilivu kama duniani hapana changamoto. Yaani mahali popote ambapo nakuambia uwe mvumilivu, ina maana hapo pana maumivu. Bwana asifiwe. Ndio maana hata wakati watu wanapofungishwa ndoa wanakuambia mtapendana, mtavumiliana. Yaani ukisikia tu neno kuvumilia linazungumzwa hata kama ni kwa uchache, elewa tu mahali panazungumza kuvumilia ni mahali penye maumivu. Bwana tusaidie sana. Maumivu. Kwa kwenye safari yetu ya imani tunahitaji kuwa na uvumilivu, kwa sababu kwenye safari yetu ya imani kuna maumivu. Kuna maumivu ambayo ni lazima uvumilie. Bwana tusaidie sana. Kuvumilia changamoto ambazo tunakaa nazo, kuvumilia njaa, kuvumilia uchi, kuvumilia changamoto zote, magonjwa, kuvumilia maumivu yote ambayo tunakutana kwenye ulimwengu, dhiki yote ambayo tunakutana nayo, kuwa na uvumilivu inaonyesha wewe umekomaa imani. Bwana tusaidie sana. Na wacha Mungu waliovumilia maumivu, Biblia inawaita waheri. Unaposoma katika kitabu cha Yakobo 5:10, Yakobo 5:10 tunasoma kwa jina la Yesu. Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. 11, angalieni twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Amen. Bwana asifiwe. Kwa tunaona wale waliotutangulia katika imani wakavumilia, Biblia inawaita waheri. Ala maana Biblia inasema, Yakobo anasema ati ndugu. Anaposema ndugu, anasema waumini, hasemi ndugu wa damu, hasemi ndugu wa familia yake, anasema ndugu, anasema waumini wa Kristo. Anasema ndugu, twaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na uvumilivu. Tumesema kwamba mtu hawezi kustahimili mazuri, mtu hawezi kuvumilia mazuri, lakini mtu anavumilia kama mabaya. Bwana tusaidie sana. Kwa nasema mtwaeni mfano, twaeni manabii, muwatazame, muwachunguze, muone walivyoishi, muone mambo waliyoyapitia. Manabii wa Bwana, mitume wa Bwana.
Watu wote ambao ni wacha Mungu ambao tunawasoma kwa Biblia, unapowatazama utaona walipitia maumivu mengi, lakini kilichowafanya waitwe kuitwa waheri ni kule kuvumilia, ule uvumilivu. Alafu Biblia inasema ati angalieni twawaita heri. Alafu alipozungumzia kwamba alipozungumza akanukuu mmoja kati ya wale manabii au mitume au wacha Mungu wa zamani, akasema Ayubu, akasema angalieni Ayubu, muone jinsi alivyosubiri, alivyovumilia na muone mwisho wake. Bwana asifiwe. Mwisho. Alafu kuna msemo fulani wa Kiswahili hapo nasema ati mvumilivu hula mbivu. Nadhani mlishawahi kusikia. Mvumilivu hula mbivu. Kwa hiyo tunahitaji kama wacha Mungu kuwa wavumilivu. Kuwa wavumilivu kwenye safari yetu ya imani, maana kuna maumivu mengi. Waimbaji hao wanaimba wanasema safari yetu kuna miba na michongomo. Sasa nadhani hiyo miba na michongomo ni nini? Ni maumivu, yanawakilisha maumivu. Bwana tusaidie. Na maumivu ndio mengi kuliko raha ambayo tunaipata kwenye safari ya imani. Maana kwenye safari yetu ya imani inafananishwa na safari ya Waisraeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Utaona kwamba maumivu ndio yalikuwa mengi kuliko raha kwenye safari. Bwana asifiwe. Maumivu ndio mengi kuliko raha kwenye safari yetu ya imani, kwenye safari yetu ya wokovu, maumivu ndio mengi. Sasa kama hauna uwezo wa kustahimili, huwezi kubaki mwokovu, huwezi kubaki muimani, haiwezekani. Bwana asifiwe. Alafu aina nyingine ya uvumilivu ni ule uvumilivu unao au ni ule ukomavu unaoleta uvumilivu wa kuvumilia wengine. Bwana asifiwe. Maana kile tunachotaka kuvumilia si kuvumilia tu njaa, magonjwa, changamoto, ukimbizi na mengine ambayo tunapitia, lakini tunatakiwa pia kuvumilia na wengine. Wengine kwanza, wakati mwingine watu wengine wanaweza kukusababisha maumivu mengi kuliko mazingira. Bwana tusaidie. Kwa kama hauna uvumilivu, kama hauna ukomavu wa kuweza kuvumilia wengine, wokovu hauwezi kuendelea. Bwana asifiwe. Kama tulivyozungumza habari za mtoto mchanga, mtoto mchanga hana uwezo wa kuvumilia maumivu yake mwenyewe kwenye mazingira yake. Anapoumwa na sisimizi hana uwezo wa kuvumilia, na tena mtoto mchanga hana uwezo wa kuvumilia watoto wenzake wanapomuumiza. Ndio maana utaona sisi ambao tuko na watoto wengi, wakati wote ni vilio, vilio, huyu ananichokoza, baba ona, mama ona. Kwa nini? Hana uwezo wa kuvumilia. Na ukijaribu kufuatilia kilichomsababisha kulia, unafanya mambo madogo. Yaani mtoto mdogo hana uwezo wa kuvumilia wenzake wanapomuumiza. Bwana asifiwe. Sasa uwezo wa kuvumilia wengine inamaanisha ukomavu. Tunapokomaa tunapata pia uwezo wa kuvumilia watu wengine. Kama tulivyosema kwamba watu wengine wanaweza kukusababisha maumivu makubwa kuliko maumivu ya njaa, ya uchi, ya umaskini na mengine. Bwana asifiwe. Mara nyingi watu ambao wako na pressure, zile pressure za maana, kuna zile pressure za mazingira na kuna zile pressure za maumivu kwa sababu ya matatizo ambayo umekutana nayo kwenye maisha. Utakuta kuna watu wako na maumivu na madonda kwa sababu wameumizwa na watu wengine. Hawakuumizwa tu na umaskini wala magonjwa, wameumizwa tu na watu wengine. Bwana tusaidie. Kwa lazima tuwe na uwezo wa kuvumilia watu wengine. Kuvumilia wengine ni pamoja na kuvumilia mume wako au mke wako. Bwana asifiwe. Mume wako na mke wako lazima uwe na uvumilivu juu yake. Hata kama atakuwa ni Mkristo kiasi gani, kuna mahala atakuumiza, lazima uwe na uwezo wa kumvumilia. Bwana asifiwe. Hata kama utaoa mwanamke mwenye kuwa na chumba cha maombi, hata kama utaoa mwanamke mwombezi, yule unapelekea kama mahitaji, kuna mahali atakuumiza, lazima uwe na uvumilivu juu yake. Bwana asifiwe. Hata kama utaolewa na mwinjilisti, hata kama utaolewa na pastor wala bishop, lazima kuna mahali atakuumiza, unatakiwa kuwa na uvumilivu wa kumvumilia. Bwana asifiwe.
Kuvumilia watu wengine. Lazima uwe na uwezo wa kuvumilia watoto wako, uwe na uwezo wa kuvumilia wazazi wako. Unajua Biblia inasema wazazi msiwachokoze watoto. Si kwamba watoto tu ndio wanatakiwa, si kwamba wazazi tu ndio wanatakiwa kuvumilia watoto, hata watoto wanatakiwa kuvumilia wazazi. Bwana asifiwe. Kama jinsi watoto wanavyoumiza wazazi, pia kuna mahali wazazi tunawaumiza watoto. Wazazi mnaona vibaya? Bwana asifiwe. Sasa lazima tuna uwezo wa kuvumilia watoto wetu, na watoto wana uwezo wa kuvumilia wazazi wao. Uwezo wa kuvumilia watoto. Kuna wakati unazaa watoto mpaka unasema huyu ni mlimzaa kweli? Yaani mtoto anasumbua. Bwana tusaidie sana. Na unajua mtoto akikusumbua, huwezi enda kwa serikali useme tokea leo mimi namfuta huyu, asiwe mtoto wangu, haiwezekani. Unajua kama unamlea mtoto wa jirani wala mtoto yatima ambao mnajua tuna mara nyingi hapa kwa kambi tunawalea watoto wa yatima. Sasa kama unamlea mtoto yatima wala mtoto wa familia, anaweza kukusumbua na unasema niondokee. Bwana tusaidie. Niondokee, niondokee. Unaweza kufanya hivi. Lakini wa kwako utamuondosha aende wapi? Yaani unalazimika tu kuvumilia. Bwana asifiwe. Kuvumilia. Kuvumilia watoto wako, kuvumilia majirani, kuvumilia majirani. Bwana tusaidie. Kuvumilia majirani. Watu, kuna majirani wasumbufu. Kuna jirani anaweza kufanya hata usilale usingizi. Kuna jirani anaweza kufanya hata ujisikie kuhama, utoke basi kwa hii barabara, utoke kwa hii kijiji, sababu tu ya usumbufu wa jirani. Bwana tusaidie sana. Sasa tuwe na uwezo wa kuvumilia majirani wasumbufu, maana nawe pia majirani wanakuvumilia. Bwana asifiwe. Maana hata nawe majirani wanakuvumilia. Usizani ni wewe tu unatakiwa kuvumilia majirani, hata majirani wanakuvumilia. Maana na wewe una vituko ambao majirani wanavumilia. Bwana asifiwe. Kuvumilia majirani, lazima iwepo uwezo wa kuvumilia majirani, uwezo wa kuvumilia washirika wenzako kanisa. Bwana asifiwe. Ukomavu wa kuvumilia washirika wenzako kanisani. Wandugu, kuna mtu anaweza shangaa ni mshirika mwenzako, lakini anakusababishia kitu mpaka unashangaa, huyu ni mshirika mwenzangu? Bwana tusaidie sana. Kwa uwezo wa kuvumilia washirika wenzako. Bwana asifiwe. Yesu siku moja Yesu akasema, ati nimewatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, kwa muwe na upole na busara kama nyoka na kama hua. Sasa tunasema hivi, sisi ni kondoo. Bwana asifiwe. Wakristo wote ni kondoo, wale ambao wamemfuata Yesu ni kondoo. Sasa sisi ni kondoo. Sasa lakini mbwa mwitu hajulikani ni nani. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema tumetuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, kwa tuwe na upole na tuwe na busara. Sasa mimi nasema hivi, kondoo mwenye upole na mwenye uvumilivu anaweza kuishi na akawa salama katikati ya mbwa mwitu. Ndivyo Biblia inasema. Lakini kondoo ambao hana upole, hana busara na hana uvumilivu anaweza kushindwa kuishi hata na kondoo wenzake. Bwana tusaidie sana. Sasa kondoo ambaye atashinda kuishi na kondoo wenzake anaweza kuishi katikati ya mbwa mwitu na akakuwa salama. Sasa kama utashinda kuvumilia wenzako waumini wa Kristo, unaweza kuvumilia majirani wapagani? Bwana tusaidie sana. Sasa nashukuru sana mahali hapa tuko mix. Bwana asifiwe. Unakuta jirani yako ni mzungu, jirani yako ni Mwarabu, jirani yako ni fulani. Alafu ana tabia, kila mtu ana tabia zake na mnalazimika kuvumiliana. Bwana tusaidie. Mvumiliane. Ukishinda kuvumilia basi toka. Bwana tusaidie sana. Kuvumilia wandugu, kuvumilia washirika wenzako ni muhimu, maana si malaika bali ni wanadamu, ni washirika lakini ni wanadamu.
Lazima uwavumilie. Bwana asifiwe. Lazima pasta awe na uvumilivu wa kuvumilia washirika, na washirika wawe na uwezo wa kuvumilia pasta. Bwana asifiwe. Maana hata pasta naye kuna mahali anasumbua, lazima mvumilie. Bwana asifiwe. Na washirika kuna wale wanasumbua ambao unasema huyu ni mshirika. Sasa kama hatuna uvumilivu, hatuwezi kuendelea kwenye wokovu. Bwana asifiwe. Uvumilivu. Mtu akikosa uvumilivu wa kuvumilia wenzake waumini, inawezekana hajaokoka, na kama ameokoka inawezekana hajajaza Roho Mtakatifu, na kama amejaza Roho Mtakatifu inawezekana hajakomaa kwenye wokovu. Ndio, hakuna zaidi yake. Bwana tusaidie sana. Maana kusema oh, mimi siingii kanisa tena, kuna mtu amenisema hivi, kuna mtu amefanya hivi, wenda hajaokoka, wenda hajajaza Roho Mtakatifu au hajakomaa kwenye wokovu. Bwana asifiwe. Lakini watu ambao wameokoka kiukweli, wameokoka, wamejazwa Roho Mtakatifu na wamekomaa kwenye wokovu, lazima wana ukomavu, lazima wana uvumilivu. Bwana asifiwe. Kuvumilia. Na zaidi ya yote, kwa kumaliza, maana leo tuna mambo mengi hatutaki tukawie. Kwa kumaliza ni kusema kwamba ili kuyafikia mambo yote ambayo Mungu alituahidi, Bwana asifiwe. Ili kuyafikia mambo yote ambayo Mungu alituandalia katika maisha yetu, lazima tuwe na uvumilivu. Hatuwezi kuyafikia yote ambayo Bwana ameandaa juu ya maisha yetu pasipo uvumilivu, haiwezekani. Bwana tusaidie. Tunaposoma kwenye kitabu cha Waebrania 6:12, Waebrania 6:12, neno la Mungu linasema, ili msiwe wavivu bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Amen. Tunarudia, ili msiwe wavivu, Waebrania 6:12, ili msiwe wavivu bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na kwa uvumilivu. Yaani kinachofanya tuweze kuzirithi amani, tuweze kurithi baraka za Mungu, ili tuweze kurithi baraka za Mungu ni kwa sababu tu ya imani na uvumilivu. Bwana asifiwe. Pasipo imani na pasipo uvumilivu hatuwezi kuzifikia ahadi za Mungu, hatuwezi kuzirithi ahadi za Mungu. Bwana asifiwe. Zile ahadi ndogo ndogo na zile ahadi kubwa hatuwezi kuzifikia. Maana hata mbingu, wapendwa, hata mbingu si ndio ahadi kubwa hiyo? Ninaposema ahadi ndogo huenda hamwezi kunielewa, lakini ahadi ndogo ni mambo madogo madogo tu. Kupata visa ni ahadi ndogo ndogo hizo. Kupata visa, kuoa, kuolewa, kupata shamba, kupata gari, kupata nyumba, hizo ni ahadi ndogo ndogo. Bwana tusaidie. Na hayo yote tunatakiwa tuwe na uvumilivu ili tuweze kuyafikia. Na ahadi kubwa kuliko zote ni kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Hatuwezi kwenda mbinguni pasipo uvumilivu, haiwezekani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 24 mstari 13, Mathayo 24:13 nasema, lakini mwenye kuvumilia hadi mwisho, mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana asifiwe. Kuvumilia, kuvumilia. Acha tusimame tumwambie Mungu tupe kuvumilia. Mungu tujalie neema ya kuvumilia, utupe uwezo wa kuvumilia, kuvumilia changamoto ambazo tunazipitia, kuvumilia maumivu, kuvumilia shida ambazo tunakuwa nazo, kuvumilia wengine. Bwana tusaidie kuvumilia. Mwambie Mungu, naomba unipe uvumilivu. Kuna mwimbaji mmoja aliwahi kuimba anasema, Mungu nipe uvumilivu. Nadhani mnamjua. Sema Mungu nipe uvumilivu. Unaweza kufikiri labda ni jambo ndogo. Kuna wengine wanaweza kuomba tu, Mungu nipe gari, Mungu nipe visa, si vibaya, lakini ili uweze kufikia baraka zote zile ndogo na zile kubwa ambazo Mungu ameweka mbele zako, lazima uwe na uvumilivu. Pasipo uvumilivu huwezi kufikia kitu. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako Bwana. Asante kwa neno lako hili Baba, tunakushukuru. Mimi ni mwanadamu ninayefundisha, sina uwezo wa kufundisha mpaka watu waelewe mia kwa mia Baba, lakini wewe naomba uwe mwalimu wao, uwafundishe kuvumilia Bwana, uwape uvumilivu kwenye safari ya imani.
Kwenye safari ya wokovu, Baba utupe uvumilivu, maana tunaona safari yetu sisi waumini, safari yetu sisi wa Kristo inafananishwa na ile safari ya Waisraeli kutoka Misri kuelekea Kanaani. Ile ilikuwa ni kivuli, ile ilikuwa ni kivuli. Waisraeli safari yao ilikuwa ni kivuli, lakini sasa safari yetu sisi ndio safari halisi, ndio safari ya kweli. Baba, tunaomba utupe uvumilivu, maana Waisraeli waliokosa uvumilivu katika safari yao hawakufika Kanaani, hawakufikia baraka zote ambazo ulikuahidi kwa ajili yao. Baba, nami nakuomba utupe uvumilivu kwenye hii safari ya imani, kwenye hii safari ya wokovu. Yesu, tupe uvumilivu, uvumilivu wa kuvumilia maumivu yote ambayo yanatupanga kwenye safari, uvumilivu wa kuvumilia wengine. Yesu, utujalie uvumilivu, utujaze uvumilivu. Asante kwa sababu utatuwezesha kuwa na uvumilivu wa kweli, maana tumetambua kwamba uvumilivu ni alama ya ukomavu, ni uvumilivu ni alama ya wale waliokoka kiukweli, uvumilivu ni alama ya watu wamejazwa Roho Mtakatifu, uvumilivu ni alama ya watu ambao wamekufahamu kweli. Baba, utujalie neema, utuvike uvumilivu katika safari yetu, tuwe wavumilivu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki, awajaze uvumilivu kwa jina la Yesu. Amen.